Miamba hii mafarao wa Misri wamefikia makubaliano ya kumalizana na Young Africans na inatajwa B2, bilioni 2, B2 zinampeleka nyota huyu. Na jana alikuwa anazungumza kupitia Sport Court ndugu yangu George Job akasema bwana, hii ni deal ambayo imekwenda vizuri, na George Job kupitia Sport Court jana akawapongeza sana Young Africans kwa kukamilisha biashara hii. Na unajua George Job amekuwa akiwasimamia wachezaji wengi. Sasa ukimsikia George Job yeye mwenyewe hili jambo anakuja kulizungumza kwenye kipaza sauti, basi unajua kwamba ana uhakika nao kwamba hii deal ime, na sehemu nyingi wakamkoti
Ujue ana uhakika nalo.
Yeah.
wakasema bwana deal done ya Mayele.
Ya uongozi wa Young Africans na mchezaji Fiston Kalala Mayele yamefanyika vizuri kutoka wiki ile ambayo mwenyewe itanabaisha kwamba angekutana na uongozi na kuzungumza nao, na kilichoamuliwa mpaka sasa hivi bado ni taarifa ya ndani, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea hapo. Kwa hiyo ikishakuwa rasmi, Yusuf Mkule tutarudi kuja kueleza nini imekuwa hatima mchezaji huyo, kama anabaki ame extend contract yake kwa muda gani, na kama anaondoka, wanachama wanajua alikuwa na mkataba mwaka mmoja.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Imeenda. Sauti umeisikiaje, ya mamlaka au sauti ya nini? Maanake George ulikuwa unataka kusikia hii sauti.
Yaani kwenye yale mamlaka yale kama unayapa asilimia, basi wanasema kuna asilimia kama 75 hivi za mamlaka. Kuna zile 25 zingine zile sijui zimeenda wapi. Kwa sababu kuna lile cheko lake lile, sijalisikia lile.
Aha. Cheko la Ali Kamwe lile hujalisikia.
Sema amejibu kiuandamizi sana yani.
Kiuandamizi eh?
Yes, yani amejibu kiasi kwamba huwezi kumbainisha sehemu yoyote.
Mwambie Ali Kamwe, huo ndio ukubwa baba.
Huo ndo ukubwa.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo.
Huo ndo mchezo wa mpira ulivyo.
Unauza unanunua, hata wewe ulimnunua Mayele kutoka sehemu nyingine.
Lakini
Kumkuta amezaliwa tu.
uzuri ni kwamba amekiri kwamba mazungumzo yamekuwa yakifanyika kutoka kwa mchezaji mwenyewe na klabu. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri tu ile taarifa rasmi kama wamo au hawamo, lakini kwa asilimia kubwa
Rasmi. Na ukisikiliza unajua kabisa shughuli imekwisha. Kwa sababu ingekuwa haijaisha, wewe unamfahamu Ali Kamwe wewe. Kwanza angecheka sana hapo na akagalagala kabisa yani.
angemwaga maji.
Lakini shughuli imekwisha na ndio mchezo wa mpira. Unatoka kitu kinaingia kitu.
Kinatoka kitu?
Kinaingia kitu.
Sawa sawa. Labda tuje hapo hapo katika kutoka kitu na kuingia kitu. Tayari tunaelekea katika msimu ujao, sote tunafahamu hilo, na endapo Mayele ndo itakuwa bye bye, ni kwamba kuna kitu kitakuwa kimepungua ndani ya Young Africans bila shaka, kama ambavyo alikuwepo Mwalimu Nabi na saa hii tunamuona kuna Gamondi, Mwalimu George Ambangile.
Yeah.
Young Africans inakwenda tunasema kama inaenda kujijenga tena upya katika kutafuta jambo fulani ambalo walikuwa wamelianzisha kwa msimu ulioisha kuelekea katika msimu ujao, kwa sababu karibu mambo mengi tu yanakwenda kubadilika ndani ya klabu hiyo.
Umeanza vizuri sana neno endapo.
Yes, endapo.
Yeah, endapo. Kwa hiyo hii sio confirmation, maana kawi mtu kusema bwana Wasafi mlisema ameona.
Hapana.
Endapo.
Endapo waishike hiyo endapo.
Endapo, yes.
Endapo kama inavyotajwa, kwa sababu mpaka saa hizi bado hakuna taarifa kamili. Maana taarifa kamili ni kutoka katika klabu
Klabu yenyewe
Sure.
ya Yanga hawajatoa taarifa kamili, ila tu zipo tu hizo taarifa.
husika. Ya, ni kweli. Ndio.
Na nafikiri hapa ndio kwa mashabiki wa mpira hapa nchini wanakuwa wanajua sasa level jinsi gani zilivyo. Kwa mfano huyu Mayele, hii performance aliyoifanya ndani ya Yanga angekuwa ameifanya ndani ya Al Ahly, yani klabu gani tena nyingine beta zaidi ya Al Ahly barani Afrika? Maana yake ingekuwa tu ni issue tu ya kuboresha tu maslahi basi. Yani hakuna sehemu nyingine ambayo angekuwa anataka kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa vilabu kwetu hapa nchini, ukweli kabisa sisi bado tunawalisha vilabu vingine vikubwa barani Afrika. Ya, huo ndo ukweli kabisa. Yani
Yaani sisi bado tunawalisha.
yes, unajua kuna muda ni lazima unakaa alafu ukiwa mshabiki wa mpira unajua kabisa jinsi unavyo perform vizuri ndivyo ambavyo unawavutia wale wakubwa zaidi yako kuja kuangalia wewe una kitu gani zaidi.
Ukubali.
ambacho mimi kitaenda kuniboreshea katika timu yangu. Yani huo ndo ukweli jinsi ulivyo. Yani ni sawasawa ukisema barani Ulaya hivi unavyoona Yanga walichokifanya, unaweza ukasema labda kwa barani Ulaya Yanga labda ndo Celtic ya Scotland. Alafu anakuja Real Madrid, yani huyo mchezaji anagoma vipi? Iye kwa hali ya kawaida ndivyo ilivyo, yani kwamba yani Mayele inawezekana ofa ambayo ameipata kwa mtu ambaye mwenye bajeti kubwa kuliko Yanga, pengine labda ni mkubwa pia kuliko Yanga pengine. Kwa sababu kwa hali ya kawaida kama ingekuwa timu labda kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, hakuna namna yote Mayele angesema labda pengine mimi nataka kuondoka Yanga Afrika Mashariki, serious. Yaani isingekuwa, lakini huyu ambaye atoka huko si ajabu awambia bwana, kwa mshahara wako sasa hivi ulivyokuwa Yanga sisi tunakulipa mara 4 yake. Yaani kwa hali ya kawaida yani anagoma vipi? Au pia anajua anaenda kucheza ligi ya namna gani. Kwa anajua hiyo ligi ambayo pengine atakayoenda atahitaji pengine msimu mmoja tu kuongeza zaidi kipato chake. Kwa kuna namna ambavyo hali jinsi ilivyo. Yaani ni sawa pia Yanga labda walivyofanya kwa Singida kumtoa Kibabage. Ndivyo ilivyo, yani mdogo atamlisha mkubwa na wewe mkubwa ukitokea mkubwa mwenzako pia utaenda kumlisha. Ndivyo ambavyo chain ya football jinsi ilivyo. Na kilichobaki hapa ni Yanga jinsi gani ya kuboresha timu yao, kwa sababu hata kama kwa mfano hizi tetesi tunazozisikia za Mayele, hata kama zisingetokea, hakuna namna yote labda mashabiki wa Yanga ama viongozi wa Yanga walikuwa wanafikiria labda Mayele atakaa pale milele. Wamepita washambuliaji wengi tu, Donald Ngoma, sijui Amissi Tambwe, sijui Beni Mwalala, sijui wote wamepita, Sekilojo Chambua, wote wamepita. Yani utapita na klabu itazidi yani kwenda. Klabu inabidi ibaki iendelee kwa ni jinsi gani ya kuboresha, nini ambacho Mayele alikuwa anaweka ndani ya Yanga. Of course Mayele tu hakuwa like yani mfungaji tu mfungaji, alikuwa anakupa vitu vingi sana. Ndio maana kuna namna ambavyo Yanga walikuwa comfortable hata kucheza baadhi ya mechi, wanameza mashambulizi afu anajua tunahitaji pasi moja tu, tukiipiga juu kule tunajua Mayele atapeleka balaa lake. Kwa ni jinsi gani pia ya kufukia hilo, jinsi ya kufukia hilo, kupata ni like to like muda mwingine ni ngumu. Na ndio maana Mungu ujue fundi alivyotuumba, ujue kuna Maulidi, kuna Nasiri, kuna Ambangile, yani binadamu tuko tofauti. Kwa unaweza usimpate yule striker kama Mayele, lakini nini alichokuwa anakiweka mezani ndicho ambacho unaweza ukakifukia. Unaweza ukakifukia pia kwa system jinsi inavyotakiwa ifanye kazi. Kwamba tulivyokuwa na huyu pengine tulikuwa tunaweza tukacheza long balls. Huyu anayekuja pengine haifiti kucheza long balls. Tunatakiwa tuataki kama timu kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kushangaa ni yale magoli yanaanza kutawanywa kwanza kwenye timu, wewe funga magoli mangapi, huyu mangapi, huyu mangapi, and then tuataki kama timu kwa pamoja tusogee juu. Kwa hiyo inawezekana, yani isije ikawa sasa hivi mashabiki wa Yanga wanakaa afu wanahisi ndo mwisho wa dunia. Haiwezekani. Yani kwamba ilikuwa tu itakuja siku Mayele atapita. Ni kama ilivyopita kwa washambuliaji wengine. Kama kuna kipindi hapa wakati Makambo ujue Yanga ile ambayo hataki uchumi haiko vizuri, Makambo yani ndo alikuwa anawajaza ujue. Watu walikuwa hawajui mambo ya kutetema, walikuwa hawajua kujazwa tu. Mtu anawajaza Makambo. Alivyoondoka wakasema haya itakuwaje tena? And then huyo Mayele wanatetema. Kwa hiyo atakuja tena mtu mwingine, ama anaweza akashangaa timu ina perform kama inavyotakiwa kuperform kiujumla. Kwa hapa ni sehemu ambayo benchi la ufundi na uongozi jinsi gani wanavyotakiwa kuboresha timu yao. Hata kama Mayele ingekuwa hizi tetesi hazipo kwamba anabaki, bado Yanga walistahili kuboresha lile eneo lao kwa sababu aliondoka Morrison, Kisinda, Ambundo katika lile eneo la ushambuliaji.
Morrison, Kisinda,
Kwa hata kama hizi tetesi za Mayele zisingekuwepo, bado Yanga walistahili kuboresha lile eneo lao la ushambuliaji. Na hizi tetesi zimeibuka za Mayele pia kuondoka, bado pia watastahili kuboresha zaidi lile eneo lao la ushambuliaji.
Ndio. Unaona bwana?
Na kwenye kuboresha nafikiri wanatakiwa kuboresha lile eneo zima la ushambuliaji, sio eneo la ushambuliaji la katikati peke yake ambalo ameondoka Mayele. Of course kwa haswa, of course msimu uliopita Mayele alikuwa anafikia mashimo mengi sana ndani ya Young Africans.
Eneo zima.
Kuna magoli ambayo mengi ameyafunga, alafu unasema yale ni magoli ya uwezo binafsi wa mchezaji, sio timu nzima labda imechangia moja kwa moja upatikanaji wa lile goli. Sasa anaweza akaja mshambuliaji mwingine, sawa, anaweza akaifanya hiyo kazi ama asiwe na huo ufanisi ambao alikupa Fiston Mayele. Kwa hiyo ni vyema eneo zima la ushambuliaji likawa linachangia upatikanaji wa magoli kuanzia washambuliaji wa pembeni. Toka season iliyopita Washambuliaji wa pembeni ndani ya Young Africans mchango wao ulikuwa mdogo sana. Kwa hiyo mzigo wote akawa anaubeba Fiston Mayele. Pongezi kwake, ameifikisha Young Africans hapo ambapo imefika.
Kwa misimu miwili mfungaji
Yes, kwa misimu miwili mfululizo amekuwa top scorer wa timu.
top scorer wa timu ya ndio.
Timu imetoa mataji mawili ya nyumbani ambayo walikuwa wameyapoteza katika misimu minne iliyopita. Kwa hiyo katika kuboresha eneo lao la ushambuliaji, sawa, wanaweza wakatafuta mbadala wa Fiston Mayele pale, kuna Mzize, kuna Musonda, anaweza akachangia magoli kiasi fulani, lakini wachezaji wengine wa pembeni wa Young Africans season hii watakao wasajili wanatakiwa wawe makini kweli kweli.